Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, kama ambavyo ninakujuza zile taarifa kubwa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba taarifa kubwa ambazo nimezipata zinazopatikana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile idadi ya wachezaji ambao Yanga wamepanga kuachana nao katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa katika msimu huu wa 2022-2023 kuanzia mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza. Tunafahamu katika dirisha kubwa la usajili Yanga walifanya usajili wa wachezaji wa kimataifa, lakini pia hawakuacha tu kufanya usajili tu wa kimataifa. Wapo wachezaji wazawa ambao waliongezewa mikataba, lakini kunako wachezaji wazawa hakuna aliyesajiliwa moja kwa moja. Lakini katika usajili ambao wameufanya hadi sasa, yapo madhaifu ambayo yameendelea kuonekana katika sehemu mbalimbali, ikiwepo safu ya ulinzi, safu ya viungo na safu ya ushambuliaji. So Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili wanakwenda kuimarisha baadhi ya sehemu ambazo wamejihakikishia kuwa zina madhaifu, na madhaifu hayo moja kwa moja yanaweza yasiwe na manufaa kwa msimu ujao, lakini pia na kumalizia ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Japo sasa wako nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, lakini kupitia dirisha dogo la usajili bado wanahitaji kuwa katika nafasi bora zaidi, so watakwenda kusajili wachezaji wengine kuboresha kikosi chao kwa baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kuwa na udhaifu. Miongoni mwa wachezaji ambao wako katika orodha ya wachezaji watano ambao moja kwa moja wataachana na Yanga, yani Yanga wataachana nao katika dirisha dogo la usajili, kwanza ni beki ambaye tayari washampeleka katika timu nyingine kwa mkopo, ambaye yeye aliongezewa mkataba wa mwaka mmoja katika mkataba ambao alikuwa amepewa ulivyomalizika kwa msimu wa 2021-2022. Kupitia dirisha kubwa wakamuongezea mkataba wa mwaka mmoja na sasa yuko timu nyingine kwa mkopo. Sasa moja kwa moja Yanga wanakwenda kumtema moja kwa moja ambaye ni beki wa kati Shaib Ninja. Shaib Ninja kwa sasa yuko nje ya Yanga kwa mkopo, lakini Yanga kupitia dirisha dogo moja kwa moja wanakwenda kuachana naye. Lakini pia mchezaji mwingine katika safu hiyo ya ulinzi Yanga ambaye wanakwenda kuachana naye ni nahodha wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto, ikidaiwa kwamba kiwango chake kimeshuka, lakini pia na michezo ya hivi karibuni amekuwa akitokea bench au kutokucheza kabisa. Kiwango chake mwanzoni kilikuwa kizuri, lakini kwa sasa ameonekana kutokuendana na kasi anayoihitaji kocha Nasreddine Nabi katika nafasi hiyo, na tukitazama ni nafasi muhimu sana ambayo inahitaji mchezaji ambaye amekamilika kwa idara nyingi na awe ana uwezo mkubwa wa kuzuia, kwa sababu Yanga wanayo matarajio makubwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. So kupitia dirisha dogo la usajili, Bakari Nondo Mwamnyeto naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa ndani ya Yanga. Tukiendelea kusalia katika nafasi hiyo ya ulinzi, yani katika safu ya ulinzi, Yanga wanao mpango wa kuachana na beki wa kushoto, yani mbavu ya kushoto ambaye alisajiliwa akitokea Sagrada ya Angola. Yes, anaitwa Joey Lomalisa Mutambala. Joey Lomalisa Mutambala alisajiliwa kwa ajili ya kuimarisha safu hiyo ya ulinzi katika eneo la mbavu ya kushoto, wakiamini kuwa atakuwa msaada mkubwa, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. So naye ameingia katika 18 za wale wachezaji ambao watatemwa kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini pia baada ya hapo tukiangalia katika safu ya viungo, Yanga Sports Club moja kwa moja, miongoni mwa viungo ambao wanataka kuachana naye ni kiungo anayefahamika kwa jina la Gael Bigirimana. Gael Bigirimana alisajiliwa ndani ya timu ya Yanga akitokea katika timu ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya Ireland, lakini mchezaji huyo ameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walitarajia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri katika michuano mbalimbali huko nyuma alikoshiriki. Ana profile kubwa. Ukitazama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza top league, mfano EPL, nikimaanisha England Premier League, akiwa amepita katika timu ya Newcastle United, lakini kwa sasa ameonekana kuwa na kutokuwa na kiwango bora kama ambavyo matarajio yalikuwa, lakini pia Amekuwa na injury zinazomsumbua mara kwa mara, so pale anapohitajika anakuwa hapatikani kwa sababu ya injury na kiwango chake kutokuwa bora kulingana na matarajio ya wengi walivyotarajia. So naye kupitia dirisha dogo Gael Bigirimana atatemwa na timu ya Yanga. Lakini pia katika eneo hilo hilo la viungo, Yanga wanayo nafasi nyingine ya kuweza kuboresha nafasi hiyo. So kuondoka kwa Gael Bigirimana, ataingia mwingine ambaye atakuwa mbadala wake. Na hapa Yanga wamedhamiria kumuondoa mchezaji ambaye ameongezewa mkataba, hapa ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye Yanga wako katika mafikirio ya kuweza kumuondoa kikosini moja kwa moja, kumpeleka timu nyingine kwa mkopo ili apate nafasi ya kucheza mara kwa mara, kutunza kiwango chake. Yeye atapelekwa kwa mkopo kutunza kiwango chake, si kwamba yeye atatemwa moja kwa moja kama walivyo wachezaji wengine. Lakini Yanga hawajaishi hapo, bado orodha ni kubwa ya wachezaji ambao wanakwenda kuwatema kupitia dirisha dogo la usajili. Kupitia upande wa safu ya ushambuliaji, na kama tunavyofahamu kwamba Yanga wakati wanasajili wachezaji wa kimataifa kwa msimu huu walimsajili Lazarus Kambole. Wakati wanamsajili Lazarus Kambole, Yanga Sports Club walikuwa wana matumaini makubwa, maana alitoka timu ambayo ilikuwa ikifanya vizuri kabisa, timu ya Kaizer Chiefs, na tukashuhudia akiwa anatangazwa, usajili wake, utambulisho wake ukawa ni mkubwa, lakini kiwanjani mchezaji huyu akashindwa kufanya kile ambacho wengi walitarajia. Mchezaji huyo moja kwa moja ni miongoni mwa wachezaji ambao washatemwa moja kwa moja na ashajiunga na timu nyingine inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uganda, na mbadala wake akawa ni Tuisila Kisinda. Nadhani na ndio maana palitokea sintofahamu ya Kisinda kucheza ligi lakini pia kushiriki na michuano ya kimataifa. Lakini mara baada ya Yanga kuamua kuachana na moja kwa moja na Lazarus Kambole ambaye hakuonekana uwanjani hata mchezo mmoja, basi moja kwa moja Tuisila Kisinda ikawa ni nafasi yake kufanya vyema. Lakini Yanga wanakwambia kwamba bado hawajamaliza, wanahitaji kusafisha katika eneo la winga ya kulia, yani wanahitaji mchezaji mwingine. So inadaiwa kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kumuondoa kikosini mchezaji Jesus Dukepo Moloko. So naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa kupitia dirisha dogo la usajili, huku akiongeza nguvu katika eneo hilo ambalo wanahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa ili kuweza kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu ya Young African. Lakini pia Yanga hawaishi hapo, bado wanaendelea katika safu ya ushambuliaji. Yanga Sports Club wamepanga kumuondoa kikosini moja kwa moja Heritier Ebenezer Makambo ambaye ameshindwa kumchallenge Fiston Kalala Mayele. Tangia Fiston Kalala Mayele amejiunga na timu ya Yanga kwa msimu uliopita, amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifurahishwa wamekuwa wakimfurahisha kocha Nasreddine Nabi pamoja na msaidizi wake. Kwanza sio tu kucheza, ila tu ni ile staili ya ufungaji wake, umahiri wake. Hii imemfanya kocha Nasreddine Nabi kuto kumwamini kabisa Heritier Ebenezer Makambo, na pale ambapo huwa anaanza kikosi cha kwanza na Mayele akianzia bench, basi hutoyapata yale matokeo ambayo unayatarajia, ila kuingia uwanjani kwa Fiston Kalala Mayele utapata matokeo ambayo unayatarajia. So kupitia dirisha dogo la usajili, Yanga wanahitaji kusajili mshambuliaji mwingine atakayeziba nafasi ya Lazarus Kambole, lakini pia na mchezaji ambaye atakuja kuziba nafasi ya Heritier Ebenezer Makambo. So kupitia dirisha dogo la usajili, Yanga wataachana na Makambo. Hiyo ndo orodha ya wachezaji ambao watatemwa na timu ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili. Kama nilivyokuambia, yupo Makambo, lakini pia Jesus Dukepo Moloko, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Gharib Bigirimana, kuna Joilo Marisa na wengineo kama nilivyokutajia. Yanga kuachana na orodha hii ya wachezaji katika dirisha dogo kuimarisha kikosi chao kuelekea ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Unahisi watakuwa wako sawa au hawapo sawa? Na ni nani unaona anastahili kuachwa na nani anastahili kuachwa na nani aongezewe kikosini? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next time. Bye bye.